Je, tunaweza mfanyia sasa Bwana kelele ya shangwe? Voilà. Ile ndio Sainte Montagne yenye mimi najua sasa. Haleluya. Tusome haraka haraka, msomaji wetu mzuri, baba yetu siku mingi, asante sana. Tusome kitabu kile kia Kutoka sura yake ya 14 mstari wa 4, utaeruka mpaka utaruka 12 na unashuka. Natamani kama utakuwa haraka utusomee Nombre 33 verset 1 na nitakwambia fasi kwenye utaishia, na zingine maverse tutakuwa tunazisema katika kutoa neno. Karibu sana.
Tunasoma kitabu Kutoka sura 14 mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye ataufuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao,
Ndio. Aha. Ngoja kwanza mzee, mimi napenda mtu mmoja aweke ile neno, nitakuwa nayo haja. Na mimi nitajipa utukufu kwa Farao. Ndio.
nami nitajipa utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndiye Bwana. Basi wakafanya hivyo.
12.
12.
Ndio.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia nini leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen. Kitabu kia Hesabu unaweza kuikaa wakati uko unasoma ile nyingine kwa heshima kubwa. Kitabu kile kia Hesabu 33 kwa mstari wake wa kwanza.
Tunasoma kitabu ya Hesabu 33 mstari wa kwanza.
Anza kuruka tano, ruka tano, anzia kutano juu tugomboe muda.
Tunasoma kitabu ya Hesabu 33 mstari wa 5. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi wakapanga katika Sukoti.
Aha.
Kisha wakasafiri kutoka Sukoti wakapanga Etamu katika mwisho wa nyika.
Ndio.
Wakasafiri kutoka Etamu na kurudi nyuma hata Pin Haritori. Walipokabili Baali Sefoni, wakapanga mbele ya Migdoli. Wakasafiri kutoka hapo mbele ya Hairoti, wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari siku tatu katika nyika ya Etamu, wakapanga Mara.
Ndio.
Wakasafiri kutoka Mara wakafikilia Elimu.
Ndio.
Huko Elimu palikuwa na chemchem za maji 12 na mitende 70, nao wakapanga hapo.
Asante.
Wakasafiri kutoka Elimu wakapanga karibu ya bahari ya Shamu.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia neema ya kusimama hapa leo. Nilikuwa mtandaoni nikaona binti mmoja ambaye alipasha fanya mariage le 10 janvier, lakini jana alifanya accident akakufa. Lakini shi tunamshukuru Mungu maana tuko wazima na tuko tunatangazia kifo kama hatuna mpango nayo wakati. Tunajua kama tutaingia na mwaka kesho tutaimiliki. Haleluya. Tunashukuru sana papa kwa upendo zaidi na kwa samani ambayo anatupatia kwa kutupanga kuwa katika wahubiri wa mkutano. Papa, tunashukuru sana na tunaomba maombi yetu ile upendo izidi kudumu kwetu. Haleluya. Unajua ukitaka enda mbali, kuwa najitahidi uwe na watu maishani mwako mnajua hiki kitu fulani akikisikia anaweza kisikia. Haleluya. Na papeko permis watu wenye hatuogope tu Mungu, tunaogopa usi hivi vitu hapa kama Papa Moize akibisikia bineza kuwa na inatufanya tupate kuwa kwa msari. Haleluya.
Haleluya. Babangu wa kiroho Innocent mjini ya Kavugani Kinshasa ambapo alipo, aliniambia papa nikusalimu sana, na akaniambia mtaongea naye kwenye simu kisha ibada. Haleluya. Na tunashukuru baraza yote ya wazee na kanisa lote kwa kutupokea tena. Safei nane Mungu ameturudisha kwa hii madhabahu, tunasema Mungu apewe sifa na Mungu awabariki sana. Nilikuja na mwanangu mwenye iko sa Espoir. Haleluya. Kwangu na mimi iko sa Espoir na kwa pembeni ya papa. Le frère Ramazani, eske anaweza simama tumchapie Bwana makofi. Haleluya. Papa, wakati nilikuwa niko naomba mchana mbele nianze tayarisha neno, nasema juu ya ndugu Espoir, mimi nakumbuka Mungu aliniambia batu wote wamevumilia karibu yako na ambao wanashikamana na wewe. Terme nilisikia kwa Mfransa nasema batu yote bebiko loyal karibu yako, Mungu anaenda ba récompenser juu ya ile loyauté yao. Na kama na uko loyal, Mungu akurekompense jioni ya leo. Haleluya. Nipite kwa neno la Mungu haraka haraka. Nilipasha kuwa na mke wangu nafikiri iko njiani. Mimi nawaza anaweza fika nyuma, alikuwa kwenye kazi ndio maana hatukutokea naye limoya. Haleluya. Nafikiri atafika kwa madakika chache hapa. Haleluya. Kwa menyama nijue jina langu Pasteur David Chiza, niko responsable wa kanisa ya SCI Église Communautaire Internationale, iko mon office de entrée ya Maison Noire. Haleluya. Nimeoa mke moya wa kike na Mungu ametubariki watoto wawili. Haleluya. Kuna wengine wameshaanza oa wake wa kiume, mimi niko na mke wa kike. Haleluya. Nafikiri papa alisha tafsiri na bahubiri ambao walinitangulia, balisha tafsiri traverse na balisha tafsiri mon victoire, parce que mon habitude yangu mimi napendaka mara mingi nianze ku definition ya ma concept, lakini sitaenda pale leo, nipate kuanzia kufungua kwa kusema kwa sababu gani Mungu anaruhusu tuvuke ama anaruhusu traverse ikue. Maandiko inasema papa, ukisoma Biblia vizuri, mtu wa Mungu, Joseph sana anatoka Egypte, anatoka Kana iko naenda Egypte, alifanya 11 jours munjia. Manake safari ya Yusufu kutoka Kanaan kwenda Misri ilikuwa ya siku za kidogo. Na kama uko msomaji wa Biblia utanikubalia kwamba haiko njia Yusufu alipita kwenda Misri, njo watoto wa Israeli walipita kutoka Misri kwenda Kanaan. Kulikuwa njia zingine. Nataka niseme hivi jioni ya leo, katika mission ya Mungu mara mingi mnakuwa plan ya Mungu. Haleluya. Nisaidie unisikie. Nasema hivi, katika Mungu akikuwa na mission, mwa ile mission yake iko na plan yenye anapanga. Mission ya Mungu ilikuwa Israel itoke Egypte iende Kanaan, lakini mpango ya Mungu ilikuwa Israel itoke Misri ipite njia ya Bahari Nyekundu. Kama unielewa, acha nijieleweshe. Mpango, mission ya Mungu kutuma Yesu ilikuwa akomboe kanisa, lakini mpango ya Mungu ilikuwa Kristo akufe kwenye msalaba. Maana acha niseme hivi, maadui zako wanaweza kuwa na plan juu yako, lakini Mungu naye anakuwa na maplan yake kwa maadui yako. Nani mtu anisikia hapa? Nasema kama maadui zako wana mpango juu yako, Mungu naye ana mpango juu ya maadui zako. Haleluya. Sababu ya kwanza ni kwamba Mungu pamoja na kuwatosha Misri ana mpango wapite kwenye bahari ya Sham, sababu pana mambo iko anatafuta. Kitu kia pili unielewe usikie, pale kwa mtu wa Mungu amesoma, Biblia inasema kutoka Ramses Egypt mpaka kufika kwenye bahari ya Sham, batoto wa Israeli balipumzika mara sita, balifanya 12 campement. Balikuwa banafika hapa banalala, kesho asubuhi banalamuka, banaendelesha safari. Lakini pana safari ambayo walifika hawakulala tu, wakatembea siku tatu. Kitu kenye mimi napenda ni hiki. Kwa nini Farao hakuje kwa kupumzika wala ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, lakini anakuja wakishajikuta kwenye bahari ya Sham? Biblia inanijibia hivi, Mungu alimwambia Musa, Nitajipa heshima mbele ya Farao, mbele ya jeshi lake, na Misri yote watajua kama niko Mungu. Manake kwa tafsiri nyingine, Mungu anaruhusu Farao akuye kwenye bahari ya Sham ili apate kuweza kujipatia heshima mbele ya Farao, mbele ya jeshi lake na mbele ya Misri yote wapate kujua kama yeye ni Mungu. Nataka niseme fasi yote kwenye nilisoma Biblia, kwenye wanasema traverse mtu wa Mungu, Mungu alikuwa anatafuta ajipe heshima pale. Nataka mie unielewe vizuri sababu mpapa atatupeleka kwa maombi. Nasema fasi yote kwenye kulikuwa kuvuka kwenye Biblia, Mungu alikuwa anapenda ajipe heshima, apatie mtumishi wake heshima na apatie watoto wake heshima. Niko katika kitabu cha Marko sura 5, Yesu anamaliza zidisha mikate na kupana samaki. Anaambia mitume mwende kwa ngambo ingine. Maana kwa tafsiri nyingine tuvuke, tutraverse kwa ile ngambo. Lakini katika kutraverse Biblia inasema zaruba ikalamuka. Maandiko inasema mitume wakaanza lalamika, lakini Yesu akalamuka, akamenase zaruba. Mitume wakajiuliza, huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata bahari na hata zaruba inamtii? Manake kwa tafsiri nyingine mitume walikuwa wanajua Yesu anajua zidisha mikate, anajua pana samaki, anajua kumultiplier, lakini hawakukuwa mu dimension ya kujua kama Yesu anaweza ongea na bahari na bahari inamtii. Nataka niseme hivi, hatutavuka tu, lakini Mungu atajitahidi alete heshima mbele ya maadui zetu, mbele ya watoto hawa. Nani mtu hapa aseme amen? Nasema tunaenda mkipindi yenye kabla tuvuke, Mungu atahakikisha amejipa heshima mbele ya Farao na majeshi yake na Misri yote wapate kujua kama yeye ni Mungu. Kitu kingine mimi napenda, Paulo iko navuka, anaenda Italia, anaenda Roma. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27 maandiko nasema zaruba ikasimama na Paulo akawaambia, hivi tu niko humu, mujue kama nyie wote hamutakufa, mujue kama mtapona. Na acha niseme hivi tu, uko na kia mwa hii seminaire, uko ambassadeur wa familia yako. Familia yako itapona juu tu yako. Oh. Juu ya mtu mmoja Mungu anaweza okoa, na juu ya mtu mwingine Mungu anaweza laani. Ni juu ya Abraham, ndio maana Lutu na jamaa yake balitoka wakaepuka moto ya Sodoma. Na mimi natangaza juu yako, juu yako pana mauti haitaona mtu, haitaona mtu wa jamaa yako. Maandiko yanasema kitabu cha Joshua sura 3, Mungu akaambia Joshua, nitakuinua leo mbele ya watoto ya Israeli na watajua kama niko na wewe vile nilikuwa na Musa. Maana Mungu anataruhusu bavuke Jourdain juu watoto wa Israeli bajue kama Mungu iko pamoja na Joshua. Nataka niseme Mungu anafanya kwamba tuvuke. Pana watu walituchunga depuis janvier hawakutuona. Mais Mungu iko na permettre tuvuke juu wajue kama au-delà ya mawazo yao pana mawazo yenye iko yulu yetu. Pana mawazo yenye iko au-delà ya mawazo yao. Haleluya. Naenda mbio sana, pana points niko nafukuzia nizipate. Angalia tabia fulani ambazo zinakuwa kwenye wakati ya kuvuka. Watu wakitaka vuka mbele wavuke, wanakuwa na tabia karibuni hine hizi. Tabia ya kwanza, kutraverser President Steve, kuna kuwaka oga. Kuko kitu wanaita la peur. Batu wanakuwaka na woga. Nataka niseme hivi. Napende kitu nataka kuambia. Byenye Israeli iko naogopa haiko bahari ya Shamu. Lakini byenye iko Israeli iko naogopa ni Farao mwenye anakuya. Na ndio maana Mungu iko na uwezo ya kukamata probleme ya kabambi imeze probleme ya kidogo. Parce que probleme ya kabambi haiko bahari ya Shamu. Kuna mtu hapa aseme amen. Niko nataka mwambia hivi, Mungu ameze probleme ya kabambi na ile ya kabambi imeze za kidogo. Kama seliba njo problem, Mungu ameze seliba, seliba itamaliza madharau, nayo itameza. Nayo itameza madharau.
Kama kupanga njo problème ya kabambi, imeze. Mungu aimeze na yo peke itameza madharau ya baba yere. Itameza, itameza. Niko nataka ambia mtu mmoja, kama magonjwa njo problème ya kabambi, Mungu aimeze leo, nayo itameza maproblème ya dépense. Shida haiko bahari ya Sham, shida ni Farao mwenye anakuja. Kitu ya pili ni hiki, kutraverser yote kuna kuwaka kitu ya wanaita pression. Moise, Biblia inasema Mkutoka 12 aseme batoto ya Israel be balitoka Egypte balikuwa 600,000 hommes. Haleluya. Hapana 600 personnes, hapana 6000 personnes, hapana 60 personnes. Exode 12 inasema balikuwa 600,000 hommes, moins les enfants et les femmes. C'est que hii batu yote banakiambia Moise, parce que uelewe batoto wa Israeli balikuwa natembea na esprit de mort mukinywa. Parce que fasi yote kwa balikuwa najikutana, balikuwa naambia Musa, umetuleta hapa juu tukufe, umetuleta hapa juu tukufe, unapenda tukufie hapa. Nifungule parenthèse niseme, Jérémie ko parmi ba prophète majeur. Lakini Glodi, unajua jua nini Jérémie hakufanya miujiza saba Daniel? Sababu Jérémie ni prophète majeur mwenye yeye alikuwa na yalana manunguniko. Ndio maana seul prophète mwanaandika lamentation. Nataka niseme mtu akikuwa na manunguniko manake anapishana na njia ya muujiza. Nani kuna nielewa hapo? Manunguniko ikikawia sana manake unataka pishana na njia ya muujiza wako. Nini inatuma Jeremia afanye miracle sa Daniel, afanye sa Esai? Sababu Jeremia maisha yake yote inayala manunguniko. Njo mtu mwanaweza ambia Mungu alainiwe mtu mwalienda ambia mamangu kama mimi natazaliwa. Analaani hata siku za kuzaliwa yake. Lakini acha nikwambie, peu importe depression, lakini mimi napenda Musa akamwambia nyamazeni kimya, Bwana atapigana pa nafasi yenu. Haleluya. Pointi nyingine, kutraverser yote kuna kuwaka muda ya makestion. Banakuwa wanajiuliza maswali. Musa, haukuona makaburi Misri juu tulete tukufie hapa? Hakuna mtu mwalisema kama watakufa. Lakini pointi ambayo mimi napenda, kitu itakusaidia mutraverse. Pointi ya kwanza, wala ngoja ni ava niiguse, niseme kama kila adui mwenye anakuya hana uwezo, lakini iko na intimidation. Nasema l'ennemi qui vient n'a pas la force, mais il a que l'intimidation. Sasa usifatane na intimidation ya ennemi, lakini uangalie Mungu mwenye alikutosha Misri na akakufikisha kubahari ya Shamu. Nini ama kitu gani inatusaidia tuvuke? Pointi yangu ya kwanza leo, sababu niko na nne ndagusa mbili leo na zingine nne na mbili nazigusa kesho. Pointi ya kwanza, ukitaka kuvuka hakikisha uko na Mungu wala uko na tembea na Mungu. Haleluya. Nasema ukitaka uvuke hakikisha Mungu iko na wewe wala Mungu iko na tembea na wewe. Biblia inasema balipotoka Musa, Mungu akamwambia nitatuma malaika atembee na nyinyi. Musa akaambia Mungu, sitaenda na malaika, mimi nataka tuende na wewe. Kama uende na mishie hatutatoka hapa. Ukitaka tutoke hakikisha uko na shie. Musa, mbona malaika ana nguvu? Musa ananijibia hivi, Abrahamu alitoka munyumba yao akaenda Kanani. Mwenye alimuongoza haiko malaika, lakini ni Mungu wa mbinguni. Sasa Mungu njoo anayua Kanani kushinda malaika. Juu kabla sie tufike Kanani, Abrahamu alianza katangulia Kanani. Na mtu alimbeba Kanani ni Mungu wa mbinguni. Sasa tukienda na malaika, kila malaika iko na limite zake.
Malaika wa protection haezi enda kwekuko guérison. Nani kona nielewa hapa? Malaika wa guérison haezi enda kwenye atakubeba message. Ndio maana à l'époque de Daniel balituma malaika wa message, ma prince de l'air bakamufunga. Hakuweza jifungula juu ni malaika. Il faudrait bashushe Mikael mwenye ni malaika wa vita juu aende amukomboe. Seke Moise alijua Steve, ange yote kona limite zake. Tukienda na malaika tutakuwa na njaa, kama haiko wa chakula hatutapata chakula. Lakini tukienda na Mungu wa mbinguni, Mungu atembeake yeye peke. Mungu anatembeaka na mamalaika. Ndio maana wanamuita Bwana wa majeshi. Manake en d'autres termes, tukitembea na Mungu ni Bwana wa majeshi. Hata tembea yeye peke, atakuja na majeshi yote. Niko nataka niseme hivi, tutavuka mwaka kesho, lakini tembea na Mungu mwenye anajua Novembre na uyafika Novembre. Mimi nasema tembea na Mungu mwenye anajua Desembre ya 2026 na uyafika Desembre.